Oh yes, bwana, karibu sana. Hii ni Mashwishu TV, the brand of East Africa. It is a beautiful time, beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje mipaka Tanzania zote. Tunahakikisha tunazikusanya na kisha kuzileta kwako popote pale ulipo, mdau na shabiki wa Mashwishu TV, the brand of East Africa. Nikukumbusha kitu kimoja muhimu zaidi kuweza kukifanya hivi sasa. Hakikisha unabonyeza button ya subscribe, kisha alama kengele itakuja hapa. Bonyeza alama kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishu TV. Utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote za kimichezo kutokea hapa. Yes, na hii hautojutia hata siku moja, kwa sababu utakwenda kufahamu mengi zaidi ambao tunakuwa tunakuandalia kila siku iendayo kwa Mungu, masaa 24 siku 7 za wiki. Uta enjoy na kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo tunakuwa tumekuandalia kutokea hapa Mashwishu TV. Bwana, bila shaka unafahamu hivi sasa timu nyingi zipo kwenye process za kuboresha vikosi vyao, ikiwa tayari dirisha dogo la usajili la mwezi Januari likiwa limeshafunguliwa. Yes, kila timu sasa hivi inapambana kuhakikisha kuwa inaweza kujiimarisha na kujiweka imara zaidi kuelekea michuano ambayo inafuata ya msimu huu, ambapo tunafahamu timu hupata muda kwa ajili ya kuweza kurekebisha na kusajili wachezaji wengine wapya. Kama kawaida Januari hii hapa, yes, timu nyingi zinafanya hivyo ikiwemo Simba, Yanga, lakini bila kusahau Azam FC ni miongoni mwa timu nayo hivi sasa inajipanga kwa ajili ya kufanya marekebisho. Azam FC imeripotiwa kuwa inakwenda kumsajili golikipa wa El Merreikh ameitwa Mohamed Mustafa, miaka 27. Mazungumzo tayari yamekwisha kamilika na muda sio mrefu atawasili leo hii Tanzania kwa ajili ya kuungana na timu. Yes, ikiwa magolikipa wa Azam FC Ali Ahamada na Abdul Idrisu wote wakiwa ni majeruhi na watakuwa nje mpaka mwisho wa msimu. Kwa hivyo Azam imeona yes iweze kuleta golikipa mpya ambaye ataweza kusaidia kwa kipindi hiki kilichobakia. Bwana, hizo ndio update kutoka kwenye upande wa soka. Asante, endelea kutusikilizia, endelea kutufuatilia na uweze kufahamu mengi zaidi kutokea hapa kwetu. Hii ni Mashwishu TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kila ambacho ni bora zaidi na kinachostahili kukipata kutokea hapa kwetu. Hatuna mbambamba na hicho ndio kitu ambacho tumetumwa kukifanya hapa. Asante, uwe na wakati mwema.